Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 17, nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, ufanye sawasawa na yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakithibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako kama nilivyoagana na Daudi baba yako, nikisema hutakosa kuwa na mtu wa kutawala katika Israeli. Namba 18 ndio mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Atakithibitisha kiti chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimechukua muda? Ndio nimemaliza hivyo. Atakithibitisha kiti chako. Sema hivyo.
Atakithibitisha kiti chako.
Sema changu sasa. Atakithibitisha kiti changu. Sema hivyo.
Atakithibitisha kiti changu mimi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Atakithibitisha kiti chako. Wewe umekaa wapi?
Atakithibitisha kiti cha utawala wangu.
Amina. Wewe umekaa wapi? Wapi umekaa? Unafanya nini? Unatenda nini? Wewe huduma yako ni ipi? Unamtumikia Mungu namna gani? Anasema atakithibitisha kiti chako. Sasa kiti ni utawala, kiti ni mamlaka, kiti ni nguvu, uwezo. Sasa kwenye biashara yako, mfano unafanya biashara fulani. Sasa kama umetimiza yale ambayo Mungu anasema atakithibitisha kiti chako. Atakithibitisha, maana yake kuthibitisha, maana yake ni kuweka muhuri. Ni kuweka muhuri kwamba ni lazima watu waje kununua hapa. Ni lazima watu wakubaliane na huduma hii. Ni lazima watu wafanye 1 2 3 4, kwa sababu anakithibitisha kile kiti. Sema amen. Kiti cha utawala wangu. Naona huyu mtu anapenda sana kiti cha utawala wangu, maana una utawala wewe. Wewe una utawala, una kiti fulani. Kwa mfano mwanangu pale anakwenda kuzindua, utashangaa anakwenda pale anazindua pale, utashangaa hatua nyingine anakwenda, anakwenda hatua nyingine. Mungu anakithibitisha kile kiti chake. Lakini mwanangu, nataka nikwambie, shika sheria za Bwana, shika agano la Bwana, shika upande wako wa agano, ili kwamba Mungu atimize kwa upande wake. Sema amen. Haleluya, haleluya. Mungu atakupandisha viwango kwa sababu atakithibitisha kiti cha utawala wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame sasa, uanze kujitabiria wewe mwenyewe, kumwambia Bwana kwamba nimetimiza haya, mimi nitakuwa mnyenyekevu kwenye kazi yako, nitakuwa mnyenyekevu katika nyumba yako, mimi nitakuwa mwombaji, nitakutafuta uso wako, nitaacha njia mbaya. Kuanzia leo sitapita njia mbaya, kuanzia leo sitapita njia mbaya, nitapita ile njia nzuri, nitashika sheria zako. Kuanzia leo nitashika sheria zako, na Mungu atakuja sasa na kudhibitisha kiti cha utawala wako, atakidhibitisha. Kwa hiyo nakuomba sasa wewe uanze kujenga fikra zako katika ulimwengu wa roho na kumwambia Bwana, Bwana kidhibitishe kiti changu. Mahali unapofanya biashara yako, mwambie Bwana kidhibitishe kiti changu. Mahali ambapo unafanya huduma, mwambie Bwana kidhibitishe kiti changu. Chochote kile unachofanya nyumbani mwa Bwana, mwambie Bwana kidhibitishe kiti changu. Wewe mwambie Bwana mwenyewe, wewe usimwangalie jirani yako, kwa sababu Mungu anakuangalia wewe. Nani aliyetimiza agano? Yule aliyetimiza agano, huyo ndiye Mungu atatimiza agano kwa